Wa polisi walipigwa risasi na kujeruhiwa vibaya katika kaunti ya Laikipia. Kisa hiki kilitokea umbali wa kilomita 1 kutoka mtaa wa Olmoran, eneo ambalo limekuwa na visa vya uvamizi wa majambazi. Maafisa hao ambao wanafanya kazi katika shule ya Tumaini walivamiwa na majambazi waliokuwa wamejificha ndani ya shamba la mahindi.
Baada ya visa vya ukosefu wa usalama katika kaunti ya Laikipia kutulia kwa siku kadhaa, kisa kingine kimetokea ambapo maafisa wawili wa polisi wamevamiwa na kupigwa risasi na kuachwa na majeraha kilomita 1 kutoka eneo la Olmoran, ambapo hivi majuzi kumekuwa na visa vya ukosefu wa usalama. Maafisa hao waliokuwa wameshika doria katika shule ya Tumaini eneo la Ngare Narok wamevamiwa ndani ya shamba la mahindi ambapo walipigwa risasi na kuachwa na majeraha. Maafisa hao walipelekwa katika kituo cha afya kupokea matibabu. Kisa hiki kimetokea siku moja tu baada ya majambazi kuvamia kijiji cha Ndunyu eneo la Kirima. Operesheni ya kusaka mifugo iliyoibiwa ilianza mara moja. Mwezi uliopita serikali iliwapeleka maafisa katika eneo hilo na kutengeneza kituo maalum cha usalama eneo lililoathirika pakubwa kwa ukosefu wa usalama. Maafisa wa kitengo cha GSU walipelekwa katika kituo cha Olmoran kudumisha usalama na kurejesha amani pamoja na kuwazuia wezi wa mifugo. Shadrack Kareria, Look Up TV, Nairobi.
Shukran sana Shadrack Kareria.